Walinzi wawili walioshtakiwa na mauaji ya mwanabenki katika kituo cha Nyali, kaunti ya Mombasa, watasalia korokoroni kwa siku 5. Mahakama Kuu mjini Mombasa imetoa uamuzi huo ili kuwapa polisi muda wa kutosha kufanya uchunguzi. Jaji Dora Chepkwony ameamuru washukiwa Hare Hamis Karisa na Said Mwamuye Mwalungo kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani tena wiki ijayo. Kwingineko, magavana wa kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Baringo wametia saini mkataba wa kuinua hali ya wafugaji wa kuhamahama. Ni hatua ambayo inatarajiwa kupunguza visa vya uvamizi hasa wakati wa ukame. Huku hayo yakijiri, katika kaunti ya Embu, wafanyabiashara mjini Embu wanakadiria hasara baada ya moto mkubwa kuteketeza mali ya mamilioni ya pesa katika maduka yao. Walioshuhudia wanadai kuwa moto huo ulianza kwenye maduka na kusambaa kwa haraka. Juhudi za kuzima moto huo ziliambulia patupu, huku wakazi wakiilaumu serikali ya kaunti kwa utepetevu katika kukabiliana na majanga kama haya. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.